Shule nyingi kwa shule tulizosoma, shule nyingi mimi nilizokuwa nazijua zilikuwa zinazuia sana swala la mapenzi, na kulikuwa kuna kitu kimoja wakupoga wanasemaga pair day. Nyie shuleni kwenu ilikuwa pogo pair day?
Yeah. Yeah.
Sasa hivi shuleni kwenu nyewe walikuwa wanatumia mbinu gani kukamata zile pair? Kwa sababu walimu wanakuwepo wapo mazingira ya shule.
Oya, kwanza wanakuja na viboko, kwanza wanatishia pale mbele.
Ehe,
Na wanaingia group la walimu. Nasema kwanza ukiangalia mjafanya mitihani hapo karibuni.
ehe, eh, mm.
Ah, leo kuna nini? Nataka kuweza kutoroka ndio wameshaingia.
Ghafla hapo walikuwa wanafanyaga ghafla.
Ghafla kabisa ni pa anaanza yule mwalimu mwenye kielele.
Eh, eh.
Sasa mwalimu wa nidhamu. Akishaanza
Alafu tule kwanza nikuulize kitu kimoja. Hivi kwa nini karibia kila shule mwalimu wa nidhamu alikuwa anachaguliwa yule mwalimu mwenye kielele? Fuatilia shule nyingi. Mwalimu wa nidhamu lazima age anakuwa na kielele.
kwanza, kabla hajapanga mwalimu wa nidhamu, lazima angalie mwalimu mwenye kielele kwanza.
Au kwa sifa
Wanakuwaga na tuvitambi fulani afu tundevu wanatuacha hapo.
kwa sifa kwa mwalimu wa nidhamu lazima uwe na kielele.
Eh, afu na kitambi fulani wewe mwenyewe ujiwazi maisha yako.
Au
Lazima unajiaibisha kidogo. Sasa bana, wakiingia darasani, sawa.
eh. Mm.
Wakishaingia hivyo kwa nguvu na viboko.
Mm.
Wanakwambia, wanaambia, wanaanza kugawa karatasi kama nataka kupiga kura hivi.
Eh.
Anasema kila mtu aandike mtu anayemjua kwamba ana mpenzi.
Ah, kwa walikuwa wanatumia jina ya vikaratasi. Sasa ikitokea sasa hujaandika au hutaki kuandika.
Eh. Yaani kwako lazima watapita, wataangalia, watakagua umeandika. Kama hujaandika wewe unaweza kukupa kesi, wewe ndio unapea sasa.
Ila ndugu.